Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Mathare wamenufaika na huduma za kuelewa masuala ya sheria kufuatia mafunzo yanayotolewa na kundi moja la mawakili wanaojiita Young Okil Kamaloka. Kundi hilo la mawakili linaloshirikiana na tume ya IEBC, ofisi ya mwanasheria mkuu na kituo cha huduma ili kuwapa wakazi hao fursa ya kujisajili kupata stakabadhi muhimu za serikali kama vile vitambulisho vya kitaifa. Aidha, pia wamehimizwa kuhusu umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura ili kupata haki yao ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao.
We know that we are going into 2027 elections, and the government has done a lot of things sensitizing members to come out as voters. And we have realized that a number of people living in informal settlements do not have their documentations ready, not only for 2027, but also to access any services, to get their jobs, to even belong like Kenyans, because that is the only form of identification. So today we are here to give back to this society, to encourage them to register as voters, to be able to make a choice to elect their local leaders in 2027, and also be able to elect the leaders from the top to the MCA level.
We just need to do a lot of sensitization, public awareness. Let us educate, let us encourage those who are still learning to embrace and know much about the legal procedures. So what the government needs to do is to empower these agencies to ensure that the programs such as the Huduma Mashinani are well funded so that members of the public can access these services freely.
You cannot access government services if you don't have an ID. You cannot access government services if you don't have a birth certificate. And as you know, even when you need a passport, maybe you might get an opportunity to fly out of the country. But how do you fly out if you don't have an ID, if you don't have a birth certificate?
Serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na serikali